Nataka niwaambie ukweli wa mambo. Na wale wasichana wanatumika kisiasa. Wanatumika mchana kushika mic, usiku kuna microphone wanashika. Nataka mpate story. Wanatumika mchana kushika microphone, usiku kuna microphone wanashika. Na hiyo ndio biashara wanafanya kule. So Linda Mwananchi is a team of thieves. Niliwaambia, si paybill ilitoka? Si walitoa paybill. Hiyo pesa inafanya nini? Ulizeni Kenuru Okanga na wanawake watawaambia. Kindiki atadeliver. Si kura tu paka na kazi. Ndio maana nimekwambia sasa tuko na power saw. Tunakata Mount Kenya. Nataka niambie ndugu zangu za Mount Kenya, tafadhali tunawapenda sana. Nataka nijue mnataka jamii ya Mount Kenya wasikie vizuri. Kama kuna jamii imetapakaa Kenya mzima, ni jamii ya Wakikuyu. Wasikubali kutumiwa kwa sababu ya mkoa fulani. Kwetu Turbo wako, kwetu Eldoret wako. Nuru Okanga, you're a disgrace. Kama kuna qualification mbona uko nayo mingi ni mandevu. That qualifies to be a man, lakini tabia ni ya kiwanawake. Stop it. Stop becoming a disgrace to us. Mtu apatie huyu jamaa kazi ya mjengo afanye. Ama nilisikia ameenda shule amalize kusoma.
Lakini wewe uko kwa serikali, ndugu yangu.
Mpe kazi.
Yeah. Very clear. Gachagua is a threat to the nation. Hata kama kuna tunaweza tangaza ikuwe janga la kitaifa, ni one Rigathi Gachagua.
Umeaccept.
Manake huyo ni mkabila. Jambo la kwanza. Manake hana agenda nyingine, anataka tuhakikishe kwamba ameweka community yake mahali fulani, wasupport vitu fulani. Ndio manake sasa unaona kuja na dhana kwamba anasema vyama vyote vivunjwe, chake peke ndio kibakie. Nataka niwaambie namna hivi. Twende siasa, ukiniambia kwamba Rigathi Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya, nataka uniambie saa hizi kati ya bunge 260 ana wabunge wangapi wamechaguliwa kwa chama chake? How many MPs ambao wamechaguliwa kwa chama cha Rigathi Gachagua?
Lakini ukumbuke DCP maliza mwaka mmoja.
Ni wangapi mwaka mmoja, lakini ana wabunge wangapi? Manake siasa si mashindano, ni siasa, ni karata ya numbers.
Ako na MCA wawili.
Ana MCA wawili, ana mbunge mmoja out of 290.
Na wafuasi milioni 2.
So kama na wafuasi, huwezi hesabu wafuasi kama mahindi. Wafuasi wanahesabika baada ya kura. Ndio maana nikamwambia saizi ndugu zangu, fundi mwenyewe Daktari William Samoei Ruto hajaanza kazi. Saizi bado Ruto anafanya kazi, hajaanza kazi. Sasa ile fundi atafufua KCU 194H.
Naona
Hiyo ni gari ambayo tulitumia campaign 2022. Ndio mtajua siasa ni nini. Hizi mikutano zote rais anafanya saa hizi kidogo tu.
So mheshimiwa,
Hiyo ni kazi anafanya, anazindua.
so Mheshimiwa Kindiki,
So hakuna tutaambiwa kwamba mheshimiwa, na nikitaka niwaambie, naelewa swali lako. Ukisikia nataja rais, that is a pair. Nataja Rais William Samoei Ruto na nataja Kindiki. So ukitoa Kindiki kwa rais, rais hayuko. That is why sasa tuko na power saw Mount Kenya. Tunakata mlima. Tunakata. Manake siasa ya 2027 hatuchagui watu kwa sababu ya kabila lao. Tunachagua watu kwa sababu ya kazi ambayo wamefanyia Wakenya. So kama Rigathi Gachagua, former DO, Mr. Quarter Term, kama kuna kazi amefanyia watu wa Mount Kenya, ajitokeze hapo. Because the only qualification jamaa na hold sahi ni Mkikuyu. Nothing else. Hakuna kitu ambayo anasema alifanya mswada mmoja au mbili au tatu. Tafadhali.
do you think Kindiki atadeliver kura?
Sio Kindiki atadeliver, si kura tu paka na kazi. Ndio maana nimekwambia sasa tuko na power saw. Tunakata Mount Kenya. Nataka niambie ndugu zangu za Mount Kenya, tafadhali tunawapenda sana. Nataka nijue mnataka jamii ya Mount Kenya wasikie vizuri. Kama kuna jamii imetapakaa Kenya mzima, ni jamii ya Wakikuyu. Wasikubali kutumiwa kwa sababu ya mkoa fulani. Kwetu Turbo wako, kwetu Eldoret wako, kwetu Kakamega wako. Ina maana kwamba we want to speak one nation called Kenya. So Kindiki is going to deliver, sio kwa sababu anatoka Mount Kenya, because he is competent.
So Mheshimiwa Gazemba, wewe kama kijana wa Western, umesema kijana Mluya unatoka Western.
Yes. Yes. Yes.
Mheshimiwa Gazemba, mbona usisupport kijana wenyu Mudavadi juu ako ODM?
Yes.
Okay, usupport not Mudavadi, usupport kijana wenyu Oparanya
Msale.
Yes.
apate hii kiti ya deputy president, ndugu yangu. Mbona usimsupport?
So kuna kampeni ambayo nafanya, nataka vijana wote wanisikize.
Yes.
Nataka tufanye kampeni ya One Kenya, One Nation, One Republic. So usiniambie ni support Oparanya kwa sababu ni Mluya mwenzangu. Uluya wake na uluya wangu hautatusaidia. I want us to look at somebody's development track record. Huyu jamaa amefanyia nini watu wa Kakamega mwanzo? Number 2, chama gani Oparanya amai run ambayo imefunga mkoa wa Magharibi?
Chama kubwa ODM, ODM chama kubwa.
Chama gani amai run? Amekuwa deputy wa ODM. Unajua ODM ilikuwa ya nani? Unajua ODM ilikuwa ya nani?
Lakini mwalimu
So jambo la kwanza nataka Oparanya atengeneze chama chake, aende mkoa wa Magharibi, afunge mkoa wa Magharibi, watu wote wakuwe nyuma yake, then he can start talking about becoming the deputy president. For now, let him spare that nonsense, please.
Mwalimu, lakini unajua unavunja methali ya wahenga.
Oh, nini?
Fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa unajua fimbo ya karibu unaikataa Oparanya.
Hiyo ni methali, na hapa tuongelee fimbo, tunaongelea kazi ya serikali.
Ah.
Tafadhali tusichanganye. Hapa tuongelee mambo ya fimbo. Hapa tunaongelea kazi ambayo rais anafanya. Ukiniambia affordable housing nakupeleka Jogoo nikuonyeshe. Ukiniambia Mau Summit Road nakutembeza nikuonyeshe. Ukiniambia sahi Hustler Fund, Nyota, kazi mtaani, hizo vitu niambie. Si tusifanye karata bana. Tusifanye karata. Alafu na upuzi nataka niongee hapa kidogo nikimaliza. Watu wengi wananihype hapa, ndugu yangu Edwin Watenya Sifuna. Ati wao wanataka sijui awe mbunge, awe gavana, oh, not gavana, awe rais, awe nini. Nataka niwaambie Alafu wanakuja na kitu wanasema kwamba the rule of law. Ati kwa sababu ni lawyer sasa anakimbilia katiba. Sasa nataka niwaambie hasa sisi ambao ni walimu tuchague rais ambaye ni mwalimu. Wale madaktari wachague rais ambaye ni daktari. My good people, we don't talk about rule of law. Issue ni hii. Edwin Watenya Sifuna mwenyewe saa hizi alimpeach Gachagua. Gachagua is not qualified to hold any public office. Why is he supporting him? Number two, Watenya Sifuna understand the rule of law. Inasema nini? Wakati umegura chama ambacho uko ndani, uende chama kingine, what are you supposed to do? Resign. Alafu seek your election afresh. Watenya Sifuna, kama wewe ni mwanaume kabisa, umetosha. Leo hii resign ODM, kuja na hiyo Linda Uhuru Kenyatta yako hapa Nairobi. Kuwa seneta ni kuheshimu.
Inasemekana nyinyi vijana wa Luhya, wewe Mwalimu Gazemba, Mheshimiwa Nuru Okanga, mmelipwa pale State House
Yes.
150 million.
150 million. Kuna 150 million ilitoka ya bloggers, mkuje muangamize ndugu yenyu Edwin Sifuna.
Yes.
What's your take on that?
My take on that is
Wewe na Nuru Okanga inasemekana ako one term lakini anakula kwa two term kwa State House.
my take on that is a total disgrace kuniweka group moja Nuru Okanga. Maanake nilisikia juzi akipiga kelele sijui ati kupewa pesa Linda Mwananchi sijui nini, pesa ambazo wanachanga za matanga sijui wanapatia wanawake wa Kikuyu sijui nini. Nilisikia hiyo nikasema this is a shame. Maanake mimi wakati nimejitokeza natetea rais, nasimama na development track record, kazi ambayo anafanya. So kama kuna pesa mahali zimetolewa za kupea watu,
Lakini Nuru Okanga is a big politician, ndugu yangu.
amna neno, sijakataa, lakini mwenyewe alikuwa on camera akisema kwamba yeye amenyimwa pesa fair ya kwenda Bungoma. Nataka na mimi Nuru Okanga, kama kuna kazi ya mjengo apatiwe. Kama anafikiria siasa inalipa, atakufa maskini. Politics does not pay. Wewe jitokeze kama unataka kulipwa na siasa, simama kiti uchaguliwe. Or else between now na next year utatumiwa na wanasiasa. After election utarudi kwako Korogocho, utarudi kwako Mathare, utarudi kwako Kakamega, kwa kijiji chenyu. So tusikubali kutumiwa na wanasiasa saa hizi. Wewe enda siasa, articulate issues without expecting any return. That is what I can tell Nuru Okanga kama ataisikia. Ni Mluya mwenzangu, aache kutuaibisha. Wanaume wa Luhya wafuate wanaume wenzao kwa matako. Mwanaume Mluya anaamuka anajifanyia kazi yake mwenyewe, alishe bibi yake na watoto. Mwanaume Mluya apigani na wanawake. Nasikia anapigana kina Gen Z badi sijui nani tumpatie pesa za pesa Sifuna. Nuru Okanga, you are a disgrace. Kama kuna qualification mbona uko nayo mingi ni mandevu. That qualifies to be a man, lakini tabia ni ya kiwanawake. Stop it. Stop becoming a disgrace to us. Mtu apatie huyu jamaa kazi ya mjengo afanye. Ama nilisikia ameenda shule amalize kusoma.
Lakini wewe uko kwa serikali, ndugu yangu.
Mpe kazi.
Yeah.
Mpe kazi.
Niko serikali mimi manake mimi ni mwalimu.
Mpe kazi.
Niko serikali manake mimi ni mwalimu. Nafanya shughuli zangu pale za ualimu.
Mpe Mheshimiwa Nuru Okanga kazi. Juu unasema ana kazi.
Aje kama ana qualify kuwa mwalimu,
Si mpe kazi basi.
Mpeleka affordable housing.
it's okay, it's okay. Kama ana qualify kuwa mwalimu, aje ndamwandika, ndamwajiri manake na shule pale South C, nitampa hiyo ndio kazi naweza nikamsaidia.
So mpeleke kwa affordable akwe nini hapo form.
Affordable housing mimi nasimamia ndugu yangu. Affordable housing ni mradi wa serikali.
Wewe uko kwa education.
Na kuna procedure ambayo nataka muunderstand about affordable housing. Number one, register kwa boma yetu.
Anataka kuwa fundi.
So okay, ndugu yangu, okay, ndugu yangu, tukirudi hapo hivyo kwa mambo ya Linda Mwananchi, tumeona vijana wetu hapa Jacaranda wamekuwa wakicomplain.
Aende pale kuna kazi ainue simiti bana. Yes. Yes.
Wana complain, wanasema hawapati mgao. Wasichana wanalipiwa ndege, wasichana wanalipiwa Prado, wakina Gen
Hey.
Gen Z bado Abi.
Mbadi, akina Abi, wakina Pauline. Na wewe kama mwalimu,
Tete.
mwanasiasa, what's your take on that? Kwa hii mambo inaendelea hapa, inaweza kuwa wasichana wanakuwa favored.
Kuna siku niliwaambia na mkaona kama nafanya mzaa. Niliwaambia Linda Mwananchi imejaa what to call political adolescent boys. Zile mimba zinaenda kutoka kwa Linda Mwananchi. Wale wanawake wanaenda kuzalishwa katika Linda Mwananchi, utaniambia. Manake those are boys in politics. Nataka niwaambie ukweli wa mambo. Na wale wasichana wanatumika kisiasa. Wanatumika mchana kushika mic, usiku kuna microphone wanashika. Nataka mpate story. Wanatumika mchana kushika microphone, usiku kuna microphone wanashika. Na hiyo ndio biashara wanafanya kule. So Linda Mwananchi is a team of thieves. Niliwaambia si paybill ilitoka. Si walitoa paybill. Hiyo pesa inafanya nini? Ulizeni Nuru Okanga na wanawake watawaambia.
Na mheshimiwa, tukimalizia labda Linda Mwananchi, tumeona hii haijakuwa registered. Kumekuwa na shida pale kwa ofisi ya kuregister hii chama, ndugu yangu. Inasemekana kuna mtu alienda pale akaregister hii chama Linda Party, inaitwa Linda Party.
Inaitwa Linda Party.
Watu walienda pale akaregister chama inaitwa Linda Party. So what's your take on that? Wewe kama mtu wa serikali, ama huyo ni proxy wenyu wa serikali mlituma pale?
Mimi nilisema mwanzo. Nilisema mwanzo mapema nika advise ndugu yangu Sifuna atafute chama.
Yes.
Nilimwambia mapema. Gachagua kuna DCP. Nikasema Edwin Watenya Sifuna, tafuta chama chako. Na hicho chama kilete mkoa wa Magharibi, ifunge Western, ionekane tuko nyuma yako. Hiyo ndio nilisema. So kama kuna mtu ameregister sijui Linda chama, si hao waandike Linda Uhuru Kenyatta. I think mtu hajachukua. Si wa register hivyo. They can change the game. Waseme Linda Uhuru Kenyatta, Linda mtu fulani, because that's what they do.
My brother, kuna kitu naendelea hapa nataki kuongelea.
Kwa Linda Mwananchi?
Kuna kitu naendelea hapa kule mwenyewe nataki kuongelea. As we speak now, kuna barabara imejengwa hapa expressway. Kuna jamii na tunalipa pesa kila siku. Tukiongea sasa hii pale Northland City, kuna mtu amejenga city yake peke yake. Hatuwezi ongelea hiyo story. Those are issues need to discuss now. Miaka 3 ya Ruto mnanungunika kwa sababu anafanya kazi. Miaka 10 za kupora, mbona hamkuongea?
Shukrani sana Mr. Gazemba.
Kwani mtu hawezi jenga kivyake? Hawezi jenga estate.